Huku mataifa kadhaa yakibadilisha mikakati iliyowekwa kudhibiti ugonjwa wa korona, haswa kuhusu uvaaji wa maski, hapa nchini Wizara ya Afya inasisitiza kuwa ni sheria ambayo itasalia kwa muda. Kwa mujibu wa katibu mwandamizi wa afya Daktari Rashid Aman, licha ya madhara ya virusi vya korona kuwa hafifu ikilinganishwa na hapo awali, korona bado ingalipo nchini. Raquel Muigai anaarifu.
Kwa wiki kadhaa sasa, Kenya imeandikisha maambukizi ya chini ya watu 100 walioambukizwa virusi vya korona, kiwango cha maambukizi humu nchini kikiwa ni asilimia 0.4. Mikakati iliyokuwepo ya kudhibiti ugonjwa huo ukionekana kutupiliwa mbali na Wakenya wengi, ila kwa mujibu wa Wizara ya Afya,
We will continue to maintain, I think, the non-pharmaceutical requirements, because that is what really is our first line of defense in terms of curtailing the transmission of the virus. And we are not done with the virus yet. The fact that we have overcome the Omicron wave does not mean we are done with the virus.
Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa Amref Africa Daktari Githinji Gitahi, ni wakati wa kulegeza kanuni za maski na kuimarisha utoaji chanjo. Nikinukuu ujumbe wake kwenye mtandao wa Twitter, dalili zote zaonyesha kuwa tumeondokea janga hilo na kuelekea katika hali ya kuishi na ugonjwa huo. Hata hivyo, haimaanishi kuwa utumizi wa maski katika kupambana na virusi hivyo unafaa kutupiliwa mbali, ila unafaa kutumika kulingana na kiwango cha maambukizi, eneo, viwango vya chanjo, uwezo wa hospitali husika, ili kuweka mfumo wa sera wa kuongoza maamuzi. Mataifa kama vile Ufaransa na majimbo kadhaa Marekani tayari yameondoa utumizi wa maski. Ufaransa kwa mfano, ambayo inapanga kuandaa uchaguzi mwezi Aprili, ikipanga kubadilisha sheria za matumizi ya maski iwapo visa vya maambukizi vitaendelea kupungua. Cheti cha kuchanjwa ikiwa sasa ndiyo dhihirisho tosha.
We don't know what to expect next, what will come up next. We are, as a country, not yet vaccinated to the level that we want, which is about 70% of the population. So we still have a long way to go, and we need to be cautious. We don't want to throw everything to the wind and open up everything, and then we are struck with another serious wave.
Haya yanajiri wakati ambapo wizara hiyo iliidhinisha vifaa vya kupima ugonjwa wa malaria na virusi vya korona. Hii ni baada ya bodi inayodhibiti matumizi ya dawa nchini PPB kutoa kibali kuwa vifaa hivyo vilivyozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka uliopita vinaweza kutumika. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.